Akitupa karata yake ya kwanza pale Luanda dhidi ya Mogadishu na mchezo umesale ya kuto kufungana. Shamis KABWE, kwema?
Kwema, upo aji?
Nipo.
Mzima?
Mzima, sio wewe.
Umeiona Simba?
Nimeiona.
Simba ile.
Tuanzie hapa, watu wengi sana walikuwa wanaangalia haya maingizo ya Simba Sport Club. Tumeona asilimia zaidi ya 70 yote wamepata nafasi, na tukianzia kwenye eneo la midfielder Kevin Nashon, tuanzie hapo kwenda mbele.
Of course nime na pre-season kama hii mara nyingi lazima tuangalie maingizo mapya, na kwa bahati leo Simba waliamua kutuonyesha kwamba bwana, sisi hatuna muda wa kusubiri. Simula vizuri. Maana kuna ile kificho uficho sijui nini, lakini leo Simba imekuwa ni tofauti. Kevin Nashon nimemuona, Nathaniel Chilambo, nimemuona Victor Osimhen wa Simba, IBRAHIM DOUMBIA, of course.
Umeshampa jina.
Yani ana kila kitu mpaka na nafikiri kama watamfanyia mahojiano akimuuliza atasema idol wake nafikiri ni Victor Osimhen. Sibula vizuri mpaka brichi, mikimbio, maurefu yale. Of course ni Victor Osimhen, lakini Keletso Makgalwa pia tumemuona, ushaona. Ambaye hajaonekana ni Ibrahim Jabal. Kwa sajili ambazo wamezifanya Simba Sports Club, unajua kuna sajili zingine ni backup. Ni backup kwa sababu kuna wachezaji ambao wapo. Kwa mfano sajili ya Nathaniel Chilambo. Nathaniel Chilambo mimi namfahamu. Ubora wake unafahamika. Hata leo ameonyesha kwamba ana uwezo wa kugombania namba. Fikiria alicheza leo kama fullback wa kushoto, si ndio? Mara zote tunamfahamu sisi Nathaniel Chilambo anacheza kama fullback wa kulia.
Wakulia.
Lakini leo kacheza fullback ya kushoto kama anavyocheza fullback ya nini? Ya kulia. Sio vizuri. Kwa mimi nilikuwa nataka niangalie movements zake, cross zake, utulivu. Umeona, je, atacheza kwa pressure? Mwanzoni alianza kucheza kwa pressure, lakini kadiri ya muda ulivyokuwa unazidi kwenda, mchezo ulivyokuwa unazidi kwenda, nilikuwa namuona anajaribu kutuliza ile pressure. Na kwa bahati Simba amekutana na Mogadishu City ambayo kiuhalisia ni timu ambayo iliamua kupaki basi. Umeona? Kupaki basi mwanzo mwisho. Kwa hiyo ilikuwa inatakiwa itumike akili. Mnashambulia kupitia pembeni mwa uwanja, mpige crosses. Na watu wasahau ni mechi ya kwanza ya pre-season. Of course, na ni mechi ya kwanza kwa hao wachezaji wapya.
Pre-season.
Hawawezi kucheza kama walipotoka huko. Mechi ya kwanza hii. Kwa siwezi moja kwa moja kumhukumu mchezaji, lakini unaona kwenye uchezaji wake unaona kuna vitu vingi chanya. Umeona kupiga crosses, sijui utulivu wake, unaona kabisa ni mchezaji mzuri. Lakini ukija kwa Kevin Nashon alicheza na bwana mdogo Semfuko Charles kwenye eneo la kiungo. The way anavyolinda ile back four yake, sio vizuri, pasi zake. Leo sifikiri kama kuna muda alitoka na kadi. Mara nyingi tumemzoea Kevin Nashon mechi nyingi, hata iwe mechi yoyote ile.
Lazima atoke na
Yes, kwa sababu anacheza tough sana. Lakini leo ilikuwa ni tofauti. Unaona utulivu, pressure alikuwa hana, licha ya kwamba bado Simba kwenye eneo la kiungo cha ushambuliaji kulikuwa hakuna ubunifu. Sio vizuri?
bado.
Tulimuona Mutusi Kupa ambaye amekuja kufanya trial.
Try
Ni mchezaji mzuri kwa kiasi chake, lakini mimi sifikiri kama ataendelea kucheza hivi kama atasajiliwa na Simba Sports Club.
Inabidi ongeze.
Yes, kwa sababu ni mechi ya kwanza. Of course ni mchezaji mgeni, hatuwezi kumhukumu moja kwa moja. Mimi siwezi kumhukumu mchezaji kwa mechi ya kwanza tu nikamhukumu, bado mgeni, hajajua na wachezaji, mazingira na nini. Of course ukimwangalia unamwona ni mchezaji mzuri, ana kitu, lakini bado inabidi tumpe muda zaidi tuendelee kumuona. Si mashindano yanaendelea, atapewa nafasi na mwalimu Steve Barker. Mchezaji mwingine ambaye nimemuona ni Bakari Msimu. Yes, Bakari Msimu, kwanza ule uthubutu akiwa na mpira wa kumface back. Ni mchezaji ambaye leo nafikiri amechezewa rafu sana, tofauti na mchezaji yeye, tofauti na mchezaji mwingine yeyote. Umeona uwezo wa kumfuata beki, kutaka kumpiga chenga, at least yeye first half ndo alikuwa anaonyesha hiyo nafasi ya kutaka kujaribu kuingia ndani kutafuta nafasi, sio vizuri, ili mradi kuweza kupata goli angalau. Unaona kabisa kuna kitu anacho. Ataenda kuuliza swali gumu sana kwenye eneo la flanks kwa Simba. Umeona? Japo bado unaona kwenye uwezo wa nandi wa kiufundi unaona kabisa alipoingia Anset Oura Alipoingia Anicet Oura, unaona kabisa kuna daraja kubwa analo.
Yeah.
Sio vizuri kuzidi hao wote walioingia. Yaani Anicet Oura alionyesha daraja kubwa zaidi kuliko hao wote walioingia. Inawezekana hiyo kwa sababu kwanza kashazoea mazingira, pili anajuana na wachezaji wenzake vizuri, tatu kashakuwa na confidence. Bado Bakari Msimu ndo kaingia for the first time mechi yake ya kwanza pre-season. Lakini pia nimemwangalia Keletso Makgalwa, muone first touch yake, uwezo wa kukaa na mpira, skills, pasa mzuri. Bro, mnyonge mnyongeni haki yake mpeni. Simba amepata mchezaji mzuri.
Keresto.
Yes, Keletso Makgalwa. Sio vizuri eh? Simba amepata mchezaji mzuri sana. Na ndipo hapa inabidi Bakari Msimu apambane sana. Yaani azifunge akaze. Alipoingia Keletso uliona utofauti. Piga chenga naingia, apiga pasi. Sio vizuri eh? Kwa lazima aonyeshe na yeye hiyo X factor kama alivyoonyesha Keletso Makgalwa. Nafikiri kwa sababu ya udogo bado Bakari Msimu ana umri wa miaka 18, anaendelea kujifunza, sio vizuri eh? Ukimwangalia Keletso Makgalwa ana umri wa miaka 29, uzoefu wa kutosha. Obviously lazima awe juu ya Bakari Msimu. Ukija kwenye eneo la ushambuliaji nimemuona sasa Victor Osimhen wa Simba.
Kwenye 100 unampa ngapi?
Kwenye 100 Ibrahim Doumbia, Victor Osimhen wa Simba. Kwa dakika alizocheza tu mimi nampa 70%. Sio vizuri.
Kwenye 100.
Yes, kwenye 100 nampa 70% kwa sababu bado hajazoeana na yani bado hajazoeana na wachezaji wengine.
Kwa nini 70?
Sio vizuri. Bado kuna vitu nataka nivione, hasa kuwa clinical kwenye ufungaji wa magoli. Kuna nafasi alipata ile ya wazi. Sio vizuri. Alipaswa kufunga. Kwa nataka nione akitengenezewa nafasi 6 mpaka 5 za vile itakuweje, kwa sababu moja kati ya kitu ambacho alichukua na kimisi Simba Sports Club msimu uliopita ni kutokutumia nafasi. Kwa hiyo amemleta yeye, anapaswa kuwa solution. Sio na yeye anakuja anageuka kuwa Suleiman Mwalimu mwingine. Sio vizuri. Na ndio maana Simba wameenda kununua zile numbers. Magoli 17 kwenye mechi 24. Sio vizuri. Maana yake ni kwamba akija anapaswa kuonyesha. Lakini kwa leo namna ambavyo nilivyomuona anafanya link up, mikimbio, anavyojiposition, muda wote mchezo anautaka, unaona na hamu kabisa ya kufanya kitu. Binafsi nafikiri Simba amepata mchezaji mzuri. Mimi kwa jinsi nilivyomuona tu for the first time, kwa sababu bado hajazoea. Akizoea zile movements zake, urefu lile umbo alilokuwa nao, bro.
Kuna watu watakimbia.
Simba amepata mchezaji mzuri sana. Alafu unamuona kabisa ana uchi. Na ndio maana mimi nilizungumza tangu mwanzo. Kuliko kuchukua mchezaji ambaye anamaliza, ni bora umchukue mchezaji ambaye ana uchu. Ni bora uchukue mchezaji ambaye ana uchu wa kutaka kupata mafanikio, atakupa kitu. Sio vizuri. Kwa mimi nafikiri leo nilikuja kuwatazama tu hao wachezaji nione. It's not about matokeo. Kwa sababu ukiangalia Simba hata jinsi ambavyo walipanga kikosi chao walikuwa hawaangalii matokeo. Mwalimu Steve Barker anataka kuangalia. Kwa mfano kikosi kilivyoanza walikuwa wazawa wengi. Kwa hiyo wazawa walipaswa kuonyesha. Na pale ndo tulikuwa tunapimwa wazawa. Benchi la ufundi la Simba linatuonyesha, bwana, mmeona vijana wenu wa kizawa Sio vizuri.
Picha ya wazao wengi
First half zilikuwa zinapigwa back pass kuna muda, lakini alijaza viungo wengi sana, siwezi kuwalaumu kwa kiasi kikubwa, lakini unaona wana talent, inabidi wakaze. Inabidi wakaze kweli kweli.
wakazi.
Lakini second half wanakuja kuwapa nafasi hao wachezaji wengine wapya, wakina Ibrahim Doumbia, wakina Keletso Makgalwa, unaona kuna utofauti. Sio vizuri. Kwa hiyo mimi niwapongeze.
Hivi KABWE, tutaweza kusema kwa namna ulivyomwangalia Morris inabidi aongeze zaidi ili kumshawishi kocha kwa namna anavyocheza.
Simba amefanya usajili mzuri kiukweli. Yeah. Morris Abraham kuna kitu kimepungua kwake. Anajituma kweli, lakini bado anakosa utulivu. Anakosa utulivu. Yaani sioni ule utulivu ambao alianza nao mwanzo. Alikuwa vizuri sana, nakumbuka wakati anakuja Simba, utulivu, movements zake zilikuwa za hatari. Umeona, lakini hivi sasa ukimwangalia anapoteza mpira kirahisi, ukimgonga tu kidogo, umeona, unamtoa kwenye reli. Yaani kama vile amepoteza ile confidence yake. Kwa hiyo inabidi arudishe ile confidence yake. Kwa sababu kadiri ya muda unavyozidi kwenda Simba inazidi kuimarika, wanazidi kuongeza wachezaji wengi wazuri. Kwa hiyo usipoperform ina maana wewe cha maana hakuna. Sio vizuri. Kaongezeka Bakari Msimu. Watu watamtupia jicho. Sio vizuri? Watataka kuona anafanya nini. Akifanya zaidi yako ina maana atapata nafasi mbele yako. Kwa Morris Abraham kuna eneo lazima ajitathmini.
Umeona eh? Kila nilikuwa nikimwangalia kuna baadhi ya vitu anavikosa hivi sasa, haswa kwenye eneo la kujiamini zaidi. Anapoteza mpira kirahisi. Mimi nategemea progress kwake. Yaani ukuaji, nione ukuaji kutoka kwake. Lakini bado sioni hicho kitu.
Na Sheikh Kabwe, kwa taarifa ambazo ziko hivi sasa juu ya Libasse, na ukija ukaangalia nafasi anayohudumu Libasse, kuna Msimu na Karesto. Simba Sport Club kana kwamba ikitokea kumwacha Libasse ni sahihi kutokana na namna ambavyo maingizo mapya yalivyoanza kufanya kazi ndani ya Simba Sport Club, au itakuwa bado zaidi kumwacha Libasse?
Hapana. Da, Libasse Gueye ni mchezaji hatari sana kiukweli. Ni pigo kwa Simba. Yaani nishazungumza mara kibao hapa kuhusiana na hawa wachezaji kutoka Afrika Magharibi. Sio, ujue shida ni mentality. Libasse kweli amekuja Simba, watu waliamini kwamba Simba wanaweza wakagoma wasimuuze, lakini hatuwezi kujua mkataba ulioingia Simba na Libasse Gueye na management ya Libasse Gueye. Inawezekana walizungumza kwamba ikija ofa aondoke, lakini kwa taarifa nilizokuwa nazo mimi ni kwamba bwa mdogo yeye mwenyewe yuko tayari kufanya nini? Kuondoka. Umeelewa vizuri? Sasa mchezaji akishaonyesha nia ya kutaka kufanya nini? Kuondoka. Mimi binafsi nakubaliana kabisa na uongozi kwamba ni bora wafanye nini? Wamwachie aende. Kama kuna kiasi kikubwa cha, kwa sababu nasikia fedha nyingi imekuja Simba karibia bilioni 1 plus ya Esperance Sportive de Tunis, MC Alger, muone ndio ameonyesha sana nia ya kumtaka.
Experience
Na Esperance Sportive de Tunis muda mrefu. Unakumbuka mechi ya kwanza kabisa ya Simba na Esperance Sportive de Tunis Tunisia, unakumbuka ile mechi?
naikumbuka ile game.
Aliingia Libasse Gueye. Ile mechi aliingia Libasse Gueye, anaonyesha kiwango kizuri sana. Simba pale nakumbuka kuna mtu mimi aliniambia na muhifadhi jina. Walianza kupokea yani si mara kwa mara kutoka kwa watu wa karibu na viongozi wa Esperance Sportive de Tunis kuhusiana na kufuatiliwa kwa Libasse Gueye. Kaanza kufuatiliwa muda mrefu sana Esperance Sportive de Tunis. Baadaye nikaja nikapata tetesi za MC Alger. Sura vizuri. Sasa kwa taifa analotoka Libasse Gueye Senegal, uwezo alioonyesha akiwa Simba, kituo alichotokea Libasse Gueye ni kituo bora kinachozalisha wachezaji wazuri sana na wanaaminika, Generation Foot. Wao wanapendelea wachezaji wao waende kucheza Ulaya. Obvious. Simba ni ngumu kuweza kumzuia yule mchezaji. Simba mimi ninachofahamu mimi ni kwamba Simba wamepambana sana kumbembeleza.
Kumbembeleza Libasse.
Sana, pambana sana sana. Lakini end of the day mchezaji akishataka kuondoka ataondoka tu.
Yeah.
Na bado wanapambana Simba.
Wambakize Libasse.
Wanapambana mno, lakini sasa kuna ofa zimekuja wanaziangalia pia. Bwana mtu akubali aondoke, lakini ukiniuliza mimi sasa kama anaondoka Libasse Gueye, ukiangalia Simba ilivyo ni kweli leo nimeona Anso Teura anakuja kucheza upande wa Libasse Gueye.
Na hawa
Alafu Keletso Makgalwa inabidi acheze upande wa kushoto. Sio vizuri. Yuko Bakari Msimu, Elie Mpanzu Kibisawala ambao wana uwezo kucheza kwenye flanks. Simba inabidi waingie sokoni kwenda kutafuta winga mwingine.
Inabidi
Waingie sokoni kwenda kutafuta winga mwingine kama watamuuza Libasse Gueye.
Libasse.
Inabidi waingie sokoni kwenda kutafuta winga mwingine. Sio vizuri.
Hawa watoshi waliopo.
Wanatosha na nawaamini na wakubali ili kuongeza ushindani zaidi. Inabidi waende kutafuta winga mwingine. Sio vizuri. Wana uwezo na wanatosha kabisa. Ila inabidi waingie sokoni kwenda kutafuta winga mwingine kwa ajili ya kuongeza ushindani. Kwa nilivyomuona Keletso Makgalwa, uwezo anao. Anamudu kucheza kule. Nilivyomuona Bakari Msimu kwenye ligi yetu ndani huko ana perform vizuri. Anset Oura ndio kabisa. Yaani Simba hawataki kumwacha. Key player. Sometimes yes, kuna muda sometimes anakuwa anacheza vizuri, lakini Libasse Gueye ujue ni mchezaji ambaye kuanzia dakika ya kwanza mpaka dakika ya mwisho atakupa performance ile ile. Mechi yoyote hiyo, mechi anacheza na Mbeya City, mechi anacheza sijui na Nandi na labda sijui na TRA, mechi anacheza na Singida, performance ni ile ile. So unahitaji mchezaji mwenye character ya namna hiyo. Hata Elie Mpanzu Kibisawala wakati anakuja hakufika alipofika Libasse Gueye. Libasse Gueye ilikuwa ni mashine. Kwa Simba usione wanapambana hivi kumbakisha, wanapambana.
Ukafikiri ni wajinga. Hapana. Libasse Gueye ni mchezaji hatari. Siku ya kwanza aliposajiliwa na siku Simba alipoenda kufanya scouting, anasema Mungu wangu, Simba mpata mchezaji, na kweli. The rest is history. Kama watamruhusu aende, basi wapate fedha nyingi, waende wakachukue winga mwingine atakayekuja kuleta nini? Changamoto kwenye kikosi cha Simba.
Changamoto
Lakini itakuwa ni pigo sana kiukweli.
wakimwacha.
Yani one of the best winga ambaye kwa msimu uliopita amefanya vizuri sana. Nafikiri timu nyingi zilikuwa zikikutana na Simba wakimfikiria Libasse Gueye walikuwa wanamuogopa. Sio vizuri. Kwa hiyo Keletso Makgalwa, Bakari Msimu, Elie Mpanzu Kibisawala, yupo Ibrahim Jabal pia ana uwezo wa kucheza kutokea pembeni. Wana nafasi ya kuprove kama ataondoka Libasse Gueye. Wana nafasi ya kuprove kuonyesha kwamba okay, Simba walienda sokoni wakatuleta sisi na tumelipress vizuri nafasi yake.
Loemba umemtazama kwa karibu.
Bado Loemba, of course ndo msimu unaanza, bado tuwape nafasi. Ni mechi ya kwanza, hatuwezi kuwahukumu. Yaani mimi, na ndio maana mimi siangaliagi matokeo kwenye mechi kama hizi. Kwa sababu ila mimi nakuhakikishia kama kuna pre-season ambayo wanaifanya Simba ni beta zaidi, basi ni hii.
Ila mechi ya pili
Yaani hii inawaandaa kuwa tayari kuelekea mechi za kimashindano. Trust me. Kama kuna best pre-season ambayo Simba wanaifanya hivi sasa, basi ni hii ya CECAFA Kagame. Kwa sababu Mogadishu City watacheza klabu bingwa barani Afrika. Hata kama sio wale wanasema sio ushindani, lakini hivi sasa wamebadilika ujue. Somalia wanachukua wachezaji, umeona kuna wa Nigeria mule wamechukua wale, wamechanganya sasa hivi. Sio wa Somali tu peke yao. Sio vizuri. Utakutana sijui na wale Jamusi waliowafunga Singida. Umeona Jamusi wale? Hawapo wa Sudani Kusini peke yao, wamechanganya. Timu zinabadilika na zenyewe zinanunua wachezaji. Unakutana na Singida baadaye labda unaweza ukatoboa ukaenda kwenye hatua labda ya robo finali, ukakutana na timu zingine ngumu zaidi. Simba kuelekea kwenye ligi kwa pre-season unayoipata hapa, timu zijiangalie sana, kwa sababu hii pre-season walianza nayo Simba wameanza kwenye high intensity. Yaani ni nzuri mno. Mwalimu anaanza kujua mapungufu mapema sana. Anaanza kujua okay, huyu na wachezaji wanapata ushindani mapema mno. Huyu achezi vizuri, huyu anacheza vizuri, huyu kwenye level hii, huyu kwenye level hii. Best pre-season
Kuna baadhi ya watu hapo kabla walisema michuano ya Kagame na Simba Sport Club kama alikuwa anaibeza hivi.
kiukweli. Ambao wanaibeza nafikiri sasa wameona. Simona vizuri. Utakutana na timu ambayo inapaki basi kama leo Mogadishu. Simona vizuri. Utajua sana namna gani ya kuweza kuwafungua. Umeona?
Tumeona leo.
Si umeona? Hata kama Simba kuna muda walipeleka moto, lakini unaona namna ambavyo walikuwa na struggle. Ile inamtengenezea kitu mwalimu. Kwa wachezaji pia umeona wameanza pre-season wanakutana na mechi ngumu ambayo imewauliza maswali magumu. Ile ni nzuri. Na ndio maana kwenye pre-season walimu wengi wanapenda bora wafungwe ama hata wasare kama hivi.
Uje uone madhaifu.
Inawasaidia mno yeye kujua bwana, okay, kumbe kuna mapungufu hapa, tuna mapungufu hapa, tuongeze hapa, tuongeze pale. Kwa hiyo kwangu mimi nafikiri ni matokeo mazuri kwa Simba.